Wa Oysterbay maili 2. Mtaa huu ambao uko hapa katika kata ya Kindege jijini Dodoma. Ni moja kati ya maeneo ambayo ipo changamoto hapa kama unavyoweza kuona. Hili ni chemba la maji taka likiwa lipo karibu kabisa na shule. Na hii ni shule ya msingi ya Mlimwa B. Wanafunzi wako hapa, watoto wadogo wakiwa wanaendelea na michezo mbalimbali, wengine wakivuka hapa kwa ajili ya kuelekea shule. Hivyo basi jambo ambalo ni hatari kiafya. Dodoma TV tumeona tufike hapa kumulika zaidi swala hili na kulitazama kwa kina, kuona ni kwa namna gani swala hili laweza kuwa ni hatari zaidi. Kama unavyoweza kuona, hawa ni wanafunzi wakivuka hapa, wengine wakiwa wamekaa kabisa karibu na chemba hili. Na ukipita hapa mtazamaji, harufu ni kali kweli kweli. Na mbele kidogo pale wako akina mama wanaendelea kuuza bidhaa mbalimbali za vyakula. Lakini mtazamaji, ukitazama hapa kuanzia maji yanapotoka hapa, tukienda moja kwa moja, tunaelekea moja kwa moja na njia hii. Hii njia hii mtazamaji, kama unavyoweza kuona, inaelekea katika bustani mbalimbali za mboga mboga ambazo wako akina mama wanalima mboga mboga hapa. Lakini mbali na kulima mboga mboga, utaweza kuona pia wananchi wanapita hapa. Kama huyu hapa ni mmoja kati ya wananchi wakipita hapa na baiskeli. Tunaona akinyanyua baiskeli yake hapa na kupita pembeni kutokana na maji haya kuzagaa katika eneo hili kama unavyoweza kuona. Sasa tuzungumze na baadhi ya wananchi watueleze jambo hili limekuwa na athari kwa kiasi gani kwao.
Muda kama ni muda mrefu. Ni muda ni mrefu kutokana na hii changamoto inatokea katika hii chemba imetoboka, chemba inapitisha maji machafu kutoka kwenye chemba yanapita barabarani, ambao wapo karibu na jamii, kama watu wanavyopita wanaangalia jinsi ilivyo. Je, serikali inatusaidiaje?
Na watoto wanasoma pale, na hii chemba inapitisha maji mpaka barabarani, ni chafu, sehemu chafu, watu wanashindwa kupita, magari nini, sawa. Kwa hiyo watoto wetu wanaposoma tunaogopa, sawa, tunaogopa yani malazi mengi. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali tusaidie kwa hili swala.
Kwa kweli haya maji yanatuathiri sana jamani. Tunaomba serikali tusaidie kwa sababu tuna watoto wadogo, tunapowapeleka shuleni wanashindwa hata wanakanyaga yale maji, wanapata maradhi, wanapata matatizo, sisi wenyewe tunapata matatizo. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie jamani, maana ni kero kubwa sana.
Okay.
Inatukera sisi wa maili 2.
Pale kuna wamama wanauza biashara vitafuno na watoto wanaenda wananunua pale, wengine hawanawi mikono. Mtoto saa zingine anakanyaga kiatu chake maji machafu, unakuja ukuta kile kiatu kakishika, na kisha anaenda kununua muogo au kitafuno anakula.
Vitafuno.
Kwa hiyo tunaomba jamani, tusaidie serikali jamani, je tusaidie kwa kweli. Tunaogopa matumbo ya kuharisha, kwa sababu tumbo la kuharisha mtoto anapoharisha hawezi kuchukua hata masaa mangapi mtoto anakufa.
Mtazamaji, pia tumebahatika kupata uongozi wa serikali ya mtaa katika eneo hili. Watugie majibu ni nini hasa kimefanyika, ni hatua gani ambazo amezichukua tangu kutokea kwa changamoto hii. Na haya ndio majibu ya viongozi wa serikali ya mtaa, ambapo George Michael ni mmoja kati ya viongozi wa serikali ya mtaa huu.
Maji pale, yale maji yananuka, yana harufu. Maji yamefikia hatua yanatiririka mpaka yanafika mbali sana. Kwenye mboga mboga kule yanapita yanakwenda. Kwa hiyo kwanza imekuwa kero kwa wananchi. Na mimi kama kiongozi wa serikali ya mtaa hapa nimejaribu kulifikisha kwa diwani, lakini tumejaribu pia kulifikisha kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Katibu wa kata analijua, mwenyekiti wa kata naisi analijua, kwa sababu katibu wake analijua, katibu kata wake. Kwa hiyo ni swala ambalo liko juu na viongozi wanalijua, lakini utatuzi umekuwa mgumu sana. Mpaka tunaonekana sasa hata viongozi wa mtaa kama sisi tunaonekana kama hatufanyi kazi, lakini hili swala tumeshalipeleka kwa viongozi, na sio tu kwamba viongozi wanajua wa kata, hata mkoa wanajua, kwa sababu idara ya maji au hawa jamaa wa maji wa SUA wanalifahamu hili tatizo. Kwa hiyo tunaomba kama nyinyi vyombo vya habari mlifikishe katika vyombo vyenu vya habari kama Dodoma TV ili waone, na labda wakiliona watashtuka. Sisi kama viongozi wa mtaa tunaomba hili swala lichukuliwe kwa hatua, na pia linaathiri hata sasa hivi tunakaribia tunaenda kwenye uchaguzi. Umeona? Sasa mambo kama haya yanaathiri Hata sisi tutaweza kuongea nini? Tunaonekana kama kazi hatufanyi, lakini kiukweli wasiofanya kazi ni watu ambao wako juu.
Mtazamaji, tunaendelea kuwatafuta mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DUWASA, na bila shaka pia watakuwa wametazama video hii na kuona ni kwa namna gani wananchi wa eneo hili wanavyopitia changamoto. Sasa ni wanafunzi ambao wanasoma hapa katika shule hii ya Mlimwa B. Endelea kutufuatilia kupitia mtandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na YouTube. Jina ni Dodoma TV. Mimi ni